Mara baada ya kuonekana kunako michuano ya Kombe la Mapinduzi hapo juzi wananchi wakicheza mechi yao dhidi ya TRA. Baada kwa siku ya jana injinia amesafiri ameelekea zake kule nchini Uganda. Sasa niambie, ameenda kutalii, ameenda vacation au ameenda kufanyaje kule? Ukisikia tu Engineer Hersi ameenda Uganda, kipi kinakujia kwenye ubongo wako?
Kaenda kuangalia wachezaji, kuangalia wachezaji.
Kaenda kufanyaje?
Si dirisha dogo linafunguliwa.
Kaenda kufanyaje engineer?
Engineer
Anarudi na mtu
Anarudi na mtu. Paulo amalize.
Uganda kwenye tour zake kaenda.
Ameenda kwenye tour.
anajitua ya kizembe,
Uganda ameenda tour.
Mabado
Uganda ameenda tour.
Hakuna wachezaji wengi wapo. Hivi Dese Mukwala mtu wa Uganda, kumbe yuko Simba.
Ah, Desi yuko Simba.
Okay.
Wako wengi tu kule.
Bobo sasa hivi yuko timu gani?
Bobos.
Boruhango. Eh.
Kwa hiyo nataka kuniambia ameenda kumchukua Bobos?
Ah, mimi nimeuliza tu.
Ah, wewe usizunguke sana.
Eh.
nyosha maelezo.
Wewe usizunguke sana.
Na nazunguka kwenye kwa Uganda, kwenda Uganda.
Yaani wewe usizunguke sana kwamba ameenda kufanyaje?
Ah, au ndo mchezaji alikuwa anahusiana naye Yanga?
Si ndio?
Ah,
Engineer ameenda kupush deal la Allan Okello bwana ili amchukue mapema kabisa.
Allan Okello.
Ameenda kupush mapema kabla dirisha halijafungwa waweze kumalizana naye. Tayari alishawatumia ofa, lakini sasa anataka yeye mwenyewe aende pale kwa ajili ya kwenda kukazia, kuweka msisitizo. Sababu engineer hata kipindi kile anamtaka Stephane Aziz Ki. Kwanza alianza safari akaenda hadi Morocco kwenye mechi ya alikuwa anacheza ASEC Mimosas na RS Berkane. Mwamba alienda hadi huko kwa ajili tu ya kumwangalia Stephane Aziz Ki, alafu mara baada hapo anampa mawasiliano, bwana na nimekufuata wewe, nimekuja kukuangalia. Yaani imagine mtu asafiri hadi Morocco kwa ajili tu ya kwenda kumwangalia mchezaji. Baada ya hapo maelewano yakawa mazuri, njia ikawa safi, wakampata Stephane Aziz Ki kiulaini. Kwa hiyo anaenda kupeleka msisitizo Uganda kwamba bwana, we really need Allan Okello. Yaani ni kweli kabisa tunamtaka Allan Okello. Hizi ofa ambazo tunazituma na nini na nini na nini, sasa nimefika hapa, uone itakuwaje. Bana amemfuata, wanamtaka bwana mdogo Allan Okello.
Alan.
Na hapo David Pasco, nafikiri hata Simba kwenye swala zima la usajili inabidi wajiboreshe zaidi.
Simba Sports sasa wanahusika wapi hapo?
Yeah.
Mimi sijaanza kuzungumzia Simba bwana.
Yeah, ujue kwa nini nimesema hivyo David Pasco.
Wewe mbona umekuja na habari ya Simba?
Hichi ambacho anafanya Engineer Hersi Said, kuiga sio dhambi ndugu zangu. Yeah.
Simba kuiga?
Kuiga sio dhambi.
Ah, kwa hiyo waige.
Hichi anachokifanya wachezaji Allan Okello hata Simba walihusishwa naye,
Sasa kuhusishwa ni ishu nyingine,
Ah.
lakini uwajibikaji wa kushinikiza huyo mchezaji wampate tatizo kweli kweli kwa Simba.
kumsajili. Lakini inabidi ujue kila timu ina utaratibu wake wa kusajili na ina mifumo yake ya usajili. Umenielewa?
Ndio.
Kwa mfano ukienda timu zetu hasa za Tanzania, mara nyingi sana kuna timu usajili unatoka moja kwa moja kwa kiongozi wa juu.
Ndio.
Kuna timu usajili unaendeshwa na kamati ya ufundi, lakini kuna timu usajili unaendeshwa na viongozi wa chini kabisa wa klabu, wanapewa tu majukumu, tuletee mtu fulani na fulani. Lakini kuna timu viongozi wanasafiri kuwafuata wachezaji kwenda kuangalia ubora wao. Kwa hiyo kuna mifumo ya sajili tofauti tofauti. Simba wao kila msimu huwa mara nyingi sana wana mfumo wao wa usajili, si ndio? Kwa hiyo niliwahi kusema hapa kipindi cha Hans Poppe ndiye ambaye alikuwa anaangalia wachezaji wa kusajili, yani ndio alikuwa anasafiri hizi ruti.
Ndio.
Lakini baadaye kuondoka Simba akabadili mfumo, akawa na kamati. Maana kamati tunakaa kama crew kwenye meza hivi, tunakubaliana, wakati mwenyekiti ambaye amepewa wa kamati ya ufundi ndiye anayesema bana, tumempata mchezaji moja, mbili, tatu, baada ya ripoti ya mwalimu ya kudai maeneo fulani. Ndugu zangu, vipi? Baadhi ya wajumbe wanahusishwa pale, wanakubaliana kupitisha, okay, wasajiliwe, wasajiliwe, wanaenda kusajiliwa. Kwa hiyo huo ndo mfumo wa Simba. Hivi ukiona dili ambazo kwa wana push zinashindikanika, yani pengine hazikamiliki, kuna vitu viwili. Aidha mchezaji amedemand pesa nyingi, umeelewa eh?
Ndio.
Sasa ikishakuwa mchezaji amedemand pesa nyingi, hapo huwezi kumlaumu mtu wa kamati. Anayelaumiwa ni kwamba pesa zinatoka wapi za kumsajili huyo mchezaji, kwa sababu mwisho wa siku mchezaji anaweza akadimandi labda anataka milioni 800 pesa ya usajili, umenielewa eh? Alafu mtu ambaye amekabidhiwa jukumu hilo anapeleka ripoti kwa mtu wa pesa kwamba inatakiwa milioni 800 kumpata mchezaji fulani. Mtu wa pesa anamwambia hiyo ni bajeti kubwa, tushuke chini tutafute mchezaji Wa gharama hii mwenye kalba kama ya hiyo ambaye anataka milioni 800. Mtu mwenye kamati kazi yake ni moja tu, ni kubadili gia, kutafuta mtu mwingine kama replacement. Ametaja Simba hapa, mfano ulikuwa Balla Conte alidemand pesa nyingi kutaka kutoa Simba, sio? Baadaye Simba wakabadili gia, wakaenda kwa Alassane Kante, wakampata kwa pesa ambayo wanataka, ameingia ndani ya club, amekuja anacheza hivi sasa. Kwa hiyo kila timu ina mfumo wake wa kiusajili. Mimi ukiniambia, unajua tuache Simba wanaweza wakapita mfumo ule ule wa engineer na bado wasifanikiwe. Umeelewa? Issue ni mmeweka mpango gani kwenye usajili wenu? Unafanikiwa kwa asilimia ngapi? Azam walipita kwenye huo mfumo, unakumbuka kipindi cha huyu nani mtendaji mkuu alikuwa Popat.
Popat. Popat. Abdulkarim.
Popat alisafiri, alikuwa anakwenda Zambia kuangalia wachezaji. Ndio msimu ambao aliwaleta kina Rogers Kola kama unakumbuka. Kwa Katema, si ndio? Alikuja yule Zulu Sambade, akaja yes, akaja nyota mmoja kutoka hapo Kenya, yule Mido, umeelewa?
Charles Zulu. Wengi. Yeah.
Walikuja wachezaji wengi sana, alikuwa anafanya mfumo huo, alienda kukaa kambi muda mrefu sana pale Zambia afuatilia wachezaji. Lakini walivyokuja wangapi waliclick kwenye timu? Unaweza ukaiga, lakini usiwe mfumo sahihi, kwa sababu hawa wachezaji wao wana demand sana pesa nyingi. Kwenye usajili kuna vitu vingi sana, umeelewa? Issue ni mfumo wenu mzuri ambao mmeuweka. Hiki anachokifanya engineer kusafiri kwenda sehemu na kufanikisha deal ni kwa sababu ana huo msuli na anasikilizwa katika eneo la pesa na demand ambazo mchezaji anataka. Okello anaweza kapaka ambia fika hapa, nataka pesa ya usajili labda milioni 400. Umenielewa eh? Alafu signing on fee kwangu mimi labda milioni 200. Engineer anaweza akapiga simu tu kwamba okay, budget iko hivi, mzigo unaingia, anaondoka na mchezaji.
Ndio.
Lakini kuna mwingine anaweza akafika sehemu kasafiri hivyo hivyo, anapiga simu anaambiwa hebu rudi kwanza tukae vikao. Si umenielewa tofauti wa hapo? Kwa hiyo ni mfumo wa usajili ndio unamata. Yaani klabu yako imejitengenezea mfumo gani wa usajili, na huo mfumo unasapotiwa na viongozi wa juu ambao wanatoa pesa Yeah.
Kabisa. Na mimi naungana wote na ninyi, naungana pia na wewe Kisiki kuhusiana na mifumo. Unaweza kweli ukamfuata mchezaji mzuri lakini bado asifanye vizuri kwenye timu yako. Hiyo inatokea, lakini ule uthubutu wa kiongozi yeye mwenyewe kumhitaji mchezaji ambaye kwa sasa ni A-list na kwenda kufanikisha hilo dili, lazima tuwape kongole kwa sababu ni ngumu sana. Simba mara kadhaa wametaja wachezaji wengi sana, wametajwa pale kwa majina, atakuja fulani, ataenda fulani, ataenda sijui Manzoki, ataenda sijui Victorien Adebayor, sijui Pacome, sijui Azizi, sijui Maxi, sijui Khalid Aucho, hao wote kina Okello alitajwa sana. Ukiwaangalia kwa kipindi walivyokuwa wanacheza hao jamaa wote walikuwa ni A-list players, yani wachezaji wa level ya juu kabisa ambao ukiwapata wanaenda kukuongezea kitu kwa maana kwenye kikosi chako sawa sawa, lakini bado walienda kuwakosa wote, sio? Lakini baada ya hapo ile option ya kwanza inafeli, wanaenda kuchukua option ya pili.
Na ngoja nikuulize swali. A-list player anakuwaje?
A-list ni yule player ambaye kwa kipindi hicho amefanya vizuri na yuko kwenye form.
Huyo ni A-list player.
A-list, yes.
Na yule ambaye ameseti standard, kwa sababu huyo yuko kwenye form, aliyoseti standard.
Yule Standard yake si ndio hiyo A-list, kwa sababu akiwa umeshaseti standard ndio A-list yote hiyo.
Sasa umeona ulichokisema, siko mbali na wewe, lakini Allan Okello sio A-list player.
Kwa sasa hivi kwa pale Uganda ndo yani ndio superstar pale kwenye ligi yao.
No, no. Ukizungumza A-list Uganda, kwa mfano Yes, of course ana standard nzuri, mchezaji mzuri.
Ameseti standard yake.
Yani sikatalii David Pascal, umeelewa?
Ndio A-list yule. Kwenye East Africa kwa sasa ni A-list.
Lakini East Africa, Ukanda wa Afrika Ukanda wa Afrika Mashariki, si ndio?
Hawezi kupinga. Allan Okello. East Africa, Eh.
Okay, vizuri.
A-list player.
Kwa sababu ya fomu alionayo, si ndio?
Namba, form na kila kitu.
Vizuri sana. Lakini ukirejea kwa mchezaji kama Allan Okello, si ndio? Ni mzuri, lakini kwangu mimi huwezi kuguarantee kama hata akiingia kwenye kosi ya Yanga anaweza akapata namba moja kwa moja.
Nani? Allan Okello?
Yeah.
Allan hawezi kucheza Yanga Afrika?
That's football. Sikilizeni niwaambie kitu. Huu ni mpira wa miguu.
Hao yani asicheze.
Umeelewa?
Anaingia moja kwa moja.
No. Unajua mpira hauko hivyo. Nisikilizeni, mpira hauko hivyo.
Ngoja bana. Ubora wa Allan Okello.
Ana ubora mzuri, lakini kwangu mimi sio A-list player. Umenielewa?
Sio A-list player.
Sio A-list player na wakatalia. Kwa nini? Unajua kuwa A-list player tunazungumza ni wale wachezaji ambao habahatishi tena, proven player. Allan Okello, nisikize, habahatishi Kwa mfano umeona unapotaja labda mfano nyota kama Fiston sasa hivi anatajwa ni A-list player.
Habahatishi wapi? Kwenye timu gani?
Kwa nini? Kwa sababu ni proven player.
Yaani ukisema hata uzungumze vipi, amesha prove katika maeneo mengi, katika maeneo mengi, kwenye ligi, kafu, kila kona, si ndio?
Ameprove akiwa wapi? Kwenye ligi, kwenye michuano ya CAF na kwingineko, kwenye timu ya taifa.
Allan Okello, yes, Allan Okello ameshine sana, umeelewa, kwenye ligi ya Uganda, lakini pia national team na hasa tournament iliyopita hii alikuwa na ubora mkubwa, si ndio?
Allan Okello hajaprove nini mpaka sasa? Sawa. Sawa.
Nje ya hapo Allan Okello aliwahi kwenda hadi majaribio akachemka. Kwa hiyo ni wachezaji ambao akija kwenye timu yako unampa kwanza muda akuonyeshe kile alichonacho.
Majaribio alienda wapi?
Alitoka alienda kucheza nafikiri kwa kama sio Ubelgiji ni Uturuki.
Sasa haya, kufeli majaribio ndo kufeli?
Majaribio alienda lakini hakufanikiwa. No, sio ni kufeli. Yaani inawezekana ukaenda mchezaji huko
Kwa sababu unavyosema alikofeli, ameenda kufeli Ubelgiji, hajafeli Uganda na hajafeli Tanzania.
ni sawa, ni sawa. Do you think kwamba Uganda ni ligi bora kuliko Tanzania?
Yaani kwa mimi sasa mimi naenda kuangalia individual players.
Yes, of course unaweza kawa, wewe niwaambie kitu.
Yaani naenda kuangalia mchezaji binafsi, uwezo wake binafsi na
Unaweza ukawa mchezaji bora kwenye ligi ya Uganda usiwe mchezaji bora kwenye ligi ya Tanzania.
yaani kisiki, wewe unaongea negativity.
Na huo ni ukweli, unajua
Yaani ngoja tuzungumzie individual. Tuangalie mchezaji mwenyewe.
yes, individual ana uwezo, umeelewa?
Yaani kwa upande wa timu ya taifa ya Uganda, Allan Okello bado ana heshima yake, ingawa ni baba mdogo anapata nafasi ya kucheza.
Sijakukatalia David Pasco ni mchezaji mzuri, lakini
Allan Okello tumemwona kwenye michuano ya CHAN, one of the best player, alikuwa man of the match kwenye baadhi ya mechi pale.
vizuri sana.
Allan Okello huyo ukienda kwenye namba, hata juzi tu Uganda wamecheza, amefunga goli. Yaani anafunga na kuassist, one of the top player kwa sasa kwa level alionayo Allan Okello, ndio maana ofa ziko mezani kibao, sio Yanga tu wanaomng'ang'ania.
Yes, sijawakatalia. Ndio maana nimewambiaje?
So unaposema Allan Okello kwa sasa sio A-list, kwanza mimi nakukatalia.
Umeona? Sasa hiyo ni mitazamo.
Unaona mimi mtazamo wangu Allan Okello sawa, nasema A-list, maana A-list unaelewa, lakini
Mimi nawaheshimu mtazamo wako. A-list ni proven player in terms of no, wewe nikwambie kitu.
proven bado hajaja hapa, atakuprovia wapi?
Sasa hajaja hapo unamwekaje A-list kama haja prove?
Mwache aje hapa. No, currently ni A-list kwa ligi aliyopo.
Kuna form, nieleweni vizuri, kuna form.
Kwa ligi aliyopo ni currently yeye kwenye ligi aliyopo ni top player.
Kwa hiyo ukiambiwa utaje kwa mfano wachezaji A-list unamweka kwenye list yako.
Sasa unamwachaje?
Allan Okello.
Kwa mimi nimweke B list Okello kweli nitakuwa niko sawa sawa kwenye ubongo wangu?
Ngoja nikuulize swali David Pasco. Unajua haya maneno si nisema haya maneno si tunatunza.
Top player. Top player.
Sawa eh? Celestine Ecua wakati anakuja Yanga ulisema ni A-list sio A-list.
Yaani nakwambiaje?
No, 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 twende taratibu.
Issue sio kuja.
That's football. Ndio maana nawaambia kwenye mpira wakati mwingine
Kufeli, ngoja kisiki nisikilize. Kufeli kwake, hebu tulia, uwe mtulivu.
Mimi niko mtulivu.
Ndio nakwambia utulie, ukiwa unasikiliza vitu ninavyo nataka kuviongea. A-list aliko sasa hivi ni A-list. Anapokuja huku, hii ni habari nyingine kwa sababu anakuja hapa kuprove kile ambacho anacho.
Ndio maana nimewajibu hivi.
Je, sasa ukiniambia kwamba eti huyo Mukwala alivyokuwa kule alikuwa anafanyaje amefika hapa? Haya sasa ni mazingira kufeli kwa sababu ni gambling.
Yes. Ukiniambia hivyo
Mchezaji anaweza akawa A-list sasa hivi kwenye ligi yake, akaja huku mazingira na changamoto zingine zikamfanya akashindwa kuklika au kuonyesha ule ubora wake.
Unajua umesema
A-list ambayo inajaribu kukuelezea mimi, mchezaji ana consistency ya ubora wake misimu miwili hadi mitatu, na kwenye ligi yake pale anachukua tuzo za man of the match mara kwa mara, MVP mara kwa mara, ana namba bora kuliko mchezaji yote. How can you rate him?
Okay.
Yaani lazima huyo mchezaji utampa thamani yake tofauti na watu wengine kwenye ligi aliyopo currently.
Ndio maana nakwambia
Lakini akija kwetu akifeli, hatuwezi tukamjaji kwamba eti amefeli kwa sababu sio A-list. No, huku amefeli kutokana na mazingira fulani.
Ndio maana nikasemaje David Pasco, kumcount mchezaji kuwa ni A-list inahitaji awe ameprove pia wakati mwingine maeneo mengi, si ndio? Mchezaji anaweza akawa bora kwa ligi fulani kulingana na ubora wa hiyo ligi. Anaweza akawa bora kwa wakati huo labda kulingana na form, lakini kupata neno A-list unahitaji consistency ya misimu na maeneo tofauti, ndio unajua kuwa count kama A-list player. Na ndio maana ukimwangalia Allan Okello wengi pia wanamcount ni mchezaji mzuri kama anavyomcount mimi na wewe, si ndio? Ana uwezo mkubwa, tumemwona kwenye baadhi ya tournament, lakini kwangu mimi anapokuja kujiunga na Yanga, si ndio? Wakati huo Yanga akiwa anamfuatilia, ndio maana niliwaambia hata hapa kwamba akija Young Africans siwezi nikasema moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu hata wakati usajili Yanga wanaofanya dirisha kubwa tulijimaliza hapa, alikuja mchezaji ambaye katoka kuwa MVP ligi ya wapi? Ya Ivory Coast, ambao tunaamini ni ligi bora kuliko hata ligi ya Uganda, si ndio? Alikuwa ni nani? Celestine Ecua. Umeelewa? Katoka kule akiwa na performance bora, takwimu, kila kitu. Amekuja Young Africans, amestruggle katika lile eneo, na tulisema anaingia kwenye kikosi cha kwanza. Nao kila mmoja akimzungumza Celestine Ecua, unasikia kabisa watu wanamzungumza kwamba Ecua anazingua, si mchezaji ambaye kama Mzinze angekuwa fit hata kikosi cha kwanza angekuwa haanzi. That's football.
Sasa what's your point?
Point yangu ni kwamba huyu Allan Okello ni mchezaji mzuri, ila kwenye kikosi cha Yanga mimi nikiangalia akija Sioni kama anaweza akaingia kikosi cha kwanza moja kwa moja.
Basi ishia hapo. Ila sisi tunachokuambia kwamba mchezaji anapokuwa bora, kwa mfano leo Pacome sio A-list.
Ni mchezaji, yes, proven. Ka prove Ivory Coast.
Sio A-list.
No, ka prove maeneo mengi.
Sasa haya, huyo Okello
Anastahili kuwa A-list. Na hiyo A-list ambayo unahitaji wewe, unahitaji A-list ya maeneo gani?
Haya, age ya Ngoja, age ya Pacome na age ya Allan Okello, nani mkubwa pale?
Mimi ukiniambia ukanda wa Afrika Mashariki sasa hivi.
Kwa umri.
Pacome mkubwa.
Mkubwa kidogo, mkubwa kabisa.
Mkubwa.
Sasa kama Pacome kwa age ni mkubwa, why asiprove huko kote asiprove? Kwa sababu Allan Okello huko ambako ametoka ASEC Mimosas of course.
Wapi?
Ka prove huko, kisha kuwa MVP, amekuja Young Africans kafanya hadi leo anafanya vizuri, sio?
Yeah.
Allan Okello kwa age yake sasa anaenda 26 ndo anaitafuta, sio? Kwa age yake Allan Okello, you don't compare with Pacome.
Pacome nimekwambiaje?
Pacome ameshatumika maeneo mengi sana.
Ni sawa, ameprove Ivory Coast, si ndio?
Huyo Allan Okello yuko katika kipindi ambapo anakuwa, sio? Tunajua kuna baadhi ya maeneo alienda ameshindwa kwa sababu inawezekana amekutana na wachezaji ambao tayari wamecement, tayari wachezaji ni wakubwa kwa kila kitu, wana nafasi zao, anashindwa labda kufanya kwa sababu ameenda Uarabuni huko. Uarabuni ni ngumu, wachezaji wengi wakubwa anashindwa kule kufanya vizuri, sio?
Yeah.
Kwa East Africa Allan Okello now he's top player. Tunachosubiri ni kuona anavyoenda Young Africans ataenda kufanya kitu gani, na always we don't talk negativity here.
No.
Yaani tunataka kuangalia kwanza ubora wake ule alionao, anaweza kuendana nao kule anakoenda, haya mengine anakuja baadaye.
Not, mimi mimi Ndio maana nikasema mimi sitaki kumaliza maneno.
Ima, na
Yaani mimi sitaki nimalize maneno kama ninyi mnavyosema.
Wewe usimalize, wewe baki hapo hapo.
Mnaposema kwamba Okello akija Young Africans anaweza pengine akaingia moja kwa moja, si ndio?
Yaani sio anaweza kisiki. Mchezaji kwa nini watu wanamhangaikia? Kwa sababu anaona potential yake. Wewe unafikiri kwa nini Yanga wanataka potentiality ya mchezaji, ndio maana watu wanaifuata.
Brother, watu wanaweza wakaangalia David Pasco. Hivi wewe si unaona mifano mingi ipo hapa. Yanga amehangaikia wachezaji wangapi wazuri? Wamefanikiwa wangapi kwenye timu?
Yaani hivi kufeli kupo, lakini usizungumzie failure.
That football unaweza Ndio
Ndio maana watu wengi wanathubutu kwenda kuchukua wachezaji.
Ndio maana nikasema kwa namna ambavyo
Kwani wanajua kwamba atafeli. Mfano haya, leo amefeli Alassane Maodo nani amefeli nani Conte, si ndio? Musa Bala Conte Mpaka dakika hii.
mpaka dakika hii.
Si alikuwa ni mchezaji mzuri, watu walikuwa wanampambania. Hiyo sio shida katika eneo la uongozi. Wao wamefuata quality na potential ya mchezaji.
Ndio maana
Kufeli ni issue nyingine.
Sasa kwa mfano
Ndio maana watu wanaingia sokoni leo, mtu anavunja mkataba leo leo. So Allan Okello hata Yanga wakienda kumpata wanaenda kuongeza squad kuwa imara zaidi.
Safi kabisa. Hiyo kauli nzuri.
Wanaenda kuongeza squad imara kwa sababu baadhi ya wachezaji pale Young Africans Okello anaenda kutia tu benchi pale.
Okay, hapo sawa. Baadhi yao.
Akipewa nafasi pale anaenda, kwa sababu anaenda, mfano mtu kama Pacome hana misimu mingi ya kucheza pale.
Young Africans.
We need Allan Okello. We need Allan Okello aje pale aanze kuzoea mazingira ya klabu ya Young Africans, pressure ya mashabiki wa Young Africans. Then after there tunaanza kumuona Pacome na nani huyu Okello kwenye level kubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi ameprove hilo kwenye ligi ya Uganda, ameprove kwenye timu ya taifa.
Ndio.
Inawezekana pressure ya kule sio kubwa kutokana na mashabiki sio wengi, hawana haraka kama ambavyo Young Africans hawavumilia wachezaji. Lakini lazima kiongozi awe na jicho la kupata wachezaji wakubwa kwa ajili ya future club yao. So to me, mimi naungana na Yanga wanaohangaika usiku na mchana kumpata Allan Okello kwa sababu ameona kule ni top player, ni A-list, ana fit maeneo mengi kwa sababu anaweza akacheza namba 10 yule jamaa, akacheza vizuri kabisa, akapiga winga zote mbili, akacheza namba 9. Ni versatile, yani mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi kuliko wachezaji wengine uwanjani. So nawaona kwa nini wanahangaika leo kwenda kumfuata na kumhangaikia, na wakimpata ni heko kwao. Heko kwao kwa Yanga Afrika.
Haya bwana, sawa. Mimi ngoja ninyamaze.
Heko kwao.
Ngoja nisimalize maneno.
Paulo uongo bana.
Kabisa
Heko kwao.
Kama mchezaji ana potential tu.
Ima.